Unachukua wanawake kidogo, wanaume unachanganya. Simama hapo, unaumwa nini bwana?
Naumwa na moyo na macho.
Moyo unafanyaje?
Unakuwa mzito.
Mzito kivipi?
Yaani unaelemea pande moja.
Na sasa hivi unasikia umeelemewa pande moja.
Yeah.
Kwa muda gani imekusumbua?
Tangia nasikia kama miaka 2 tangia nilipotoka hapa kurudi Nairobi.
Ulishakuja hapa?
Yeah, nishakuja.
Ukaenda Nairobi?
Nikatoka nikaenda Nairobi. Macho yakanisumbua nikiwa Nairobi, nikaenda hospital Kenyatta. Wananipa tu dawa naweka kama wiki 2 hivi anaacha, alafu tena inarudi.
Ulipokuja kwenye kanisa hili ulikuwa na tatizo hili?
Nilikuwa nikapona ndo nikaondoka kurudi Nairobi.
Aha.
Yeah.
Sasa unaonaje sasa hivi Yesu anaenda kumaliza bana? Madaktari Kenyatta wameshindwa.
Yeah.
Wanasema Nairobi ndio kuna mahospitali, si ndio? Usijichanganye kwenye mapango uliingia kwa kukamata tena. Sawa sawa.
Sawa.
Haya bwana, nyosha mkono. Jina lako nani?
Erasmi.
Baba, asante kwa ajili ya Leslie. Mtoto wako yameshindikana kila mahali. Lakini Mungu ninakushukuru kwa kumpa akili na kukumbuka tena hapa. Nami naukomboa moyo wake, ninaurejesha nafsi yake. Kwa jina la Yesu, mapigo nayarejesha. Naondoa na mauti. Moyo wako ninautamkia uzima. Wanadamu wameshindwa, Mungu wewe hushindwi. Na imekuwa hivyo. Damu ipite vizuri. Pite. Naondoa masali ya madawa. Madaktari binadamu sio wabaya. Wanaposhindwa Mungu ashindwi. Asante Baba. Jiangalie moyo. Hapo hapo jicheki bwana.
Kwa mwepesi.
Uko mwepesi? Hebu inama bana, piga push hapo tujue vipi?
Nimekuwa poa.
Unaonaje Yesu mzuri?
Mzuri.
Waganga wameshindwa.
Yeah.
Wataalamu wameshindwa.
Ndio.
Umechajia hata 100?
Hapana.
Ndio Mungu baba yako huyo. Umesikia? Usitoke hapa.
Sawa.
Usiogope.